Juzi kukawa na maisha mengine, maisha mengine ya namna nyingine. Kwa moyo unajikuta bado wenyewe kichwa kipo, lakini huku kiwiliwili kinarukaruka, kinatafuta majawabu, kinatafuta njia, kinatafuta pa kupita na kadhalika. Nimesoma baadhi ya mambo nikasema, wanadamu tunatafuta suluhisho. Hebu tusome Luka hapa. Tusome Luka. Nikasema wanadamu tunatafuta suluhisho kwa kujua au kwa kutokujua. Hebu soma Luka sura ya 21 mstari wa 38. Na pia tutasoma kitabu cha Matendo sura 4. Soma Luka sura ya 21 mstari wa 38. Andiko linasemaje? Soma tafadhali.
Luka Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 38 nasema, na watu wote walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza.
Ndio. Watu wote walikuwa wanafanyaje?
Walikuwa wakiamka mapema waende hekaluni ili kumsikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufahamu kwamba inapofika mahala unakatisha usingizi ama unakatisha kitu ambacho pengine ni kama umepumzika, unaenda mahali ujue unaenda kwa sababu unatafuta suluhisho. Story yoyote unayoisikiliza ukiona kwamba unasema inakuburudisha, wewe mle ndani jua moyo wako unatafuta ni suluhisho. Moyo hautafuti kuburudika kule kucheka unakosema inanichekesha. Moyo unaangalia vingi kwa sababu unatafuta katika hivi ninavyoona, aidha nione suluhisho humu, ama hata mtu mwingine yoyote anione aseme kwa nini unaangalia haya, sema ni kwa sababu nimekosa suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naangalia haya? Kwa nini naona haya? Walio wazi kabisa wasema ni kwa sababu nimekosa suluhisho la mambo ambayo nilitaka niwe nipate suluhu yake. Ndio maana najikuta naangalia hiki. Na unajikuta wakati mwingine katika kile kile kitu ambacho kinakuwa ni kama hakifai, moyo wako mle ndani, mle mle ndani katika kile kitu ambacho hakifai, unaanza kufikiria kwa nini mwanadamu alifika mpaka huku? Kwa nini mwanadamu aliwaza mpaka hili? Kwa nini mwanadamu alifanya mpaka hili? Jibu linakuwa bila shaka alikosa suluhisho katika mambo kadha wa kadha, akaamua kwanza kufanya hata hiki na kile. Hapa unasoma kwamba watu waliwahi asubuhi na mapema waende hekaluni wakamsikilize. Ni kwa sababu habari walizokuwa wanazisikia walikuwa wanazifananisha sana na shauku na taraja walilokuwa nalo kwamba inawezekana kuna siku tutasikia habari, ambazo zitakuwa sababu ya mwisho wa uchungu tulio nao. Kama nilivyosema mara kadhaa ya kwamba mwanadamu hakuja duniani kuumia, mwanadamu hakuja duniani kuteseka, na mwanadamu hata umthibitishie vipi kwamba hayo ndio maisha yako, utamwona mwanadamu anahangaika, anatafuta kutokuteseka. Ni kwa sababu mwanadamu hakuja duniani kuumia, hakuja duniani kuhangaika, hakuja duniani kuteseka. Alikuja duniani kwa ajili ya kutengeneza picha ile iliyoko kwa Mungu ama iliyo katika ulimwengu usioonekana. Yale maisha yaliyo katika ulimwengu usioonekana, mwanadamu ndiye aliyetakiwa kuyaishi katika ulimwengu unaoonekana. Ile furaha iliyo katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa Mungu, ndiyo furaha ambayo mwanadamu alitakiwa kuwa nayo katika ulimwengu unaoonekana. Inapotokea furaha ile Ningetaka kufanya chochote na kingefanyika chochote, maisha hata ya watakaobaki yasiwe haya ambayo yanaonekana. Na katika kukaa kanisani, hata kama itashindikana, hata kama hayatakuwa, lakini vema ufahamu kwamba kusudi la Mungu kwa sehemu kubwa lilitokea kwa watu waliongoja na kuwemo kanisani. Lilitokea kwa watu waliongoja na kuwemo kanisani. Nimesema mara kadhaa, lakini hapa nataka nisome tu mambo kadha wa kadha, nione umoyo. Yaani nataka tu moyo ukufikirishe kwamba huyu mwanadamu sio hiari yake, sio hiari yake kuwahi asubuhi kwenda kukaa kanisani. Haendi kupewa pesa, haendi kupewa mfumo fulani wa biashara. Na ukisikia Yesu alivyokuwa anafundisha, sio kama wahubiri wa zamani za sasa ambazo pengine unakwenda na kuambia kwamba njia ya kufanikiwa kibiashara ama njia ya kupata mchumba, kupata gari, kupata mafanikio. Yesu watu walikutana naye makanisani au hekaluni au popote alipowakusanya. Walipofika pale, alianza kuongea nao kwa habari ya uovu na makosa wanayoyafanya katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwa sababu maumivu yoyote, uharibifu wowote ambao mwanadamu anakutana nao, sio kwa sababu shetani yuko mahali fulani anauratibu. Hapana. Makosa yoyote na mabaya yoyote yanayoendelea kwa mwanadamu ni kwa sababu mwanadamu huyu huyu ameshindwa kufanya kwa mlengo na uelekeo aliyotakiwa kufanya. Kwa hiyo kujaribu kumwambia, kumkopesha mtu, kumpa fedha mtu, kumpa chakula mtu, unakuwa hujatatua tatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, kumpa fedha mtu, kumkopesha fedha mtu, kumpa chakula mtu, kumlea mtu, unakuwa bado tatizo haujalitatua. Wewe mtatulu na Majaliwa, njoo mstari nyuma hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumpa fedha mtu, kumpa fedha mtu, kumkopesha fedha mtu, kumpa chakula mtu, kumsababishia mafanikio ya aina yoyote mtu kwa njia yoyote rahisi ambayo hajafanyia kazi, alikosea nini, alikosea wapi, bado mtu huyo utakuwa haujamsaidia. Kwa sababu mtu atafanya vizuri, mtu ataishi vizuri ikiwa utamwambia mambo ambayo haukuwa ubinadamu kuyafanya, mambo anayoyafanya ambayo haikuwa asili yake, haikutakiwa awe anayafanya. Na ndio maana nina uhakika ya kwamba ukikaza moyo kwanza kumwambia tu mtu makosa, madhaifu.